Nitoe historia kidogo ya kuhusiana na hii bima. Tarehe 1 Julai mwaka huu 2021, kamishna wa mamlaka ya bima alipitisha na kutoa idhini ya kwa Jubilee Insurance Tanzania ili kutoa Cyber Liability Insurance Cover ambayo ndio hii tunayoizindua leo ya bima ya majanga ya udukuzi. Kwa hiyo hii ina maana kwamba tayari tunapoenda katika uzinduzi na kuanza utekelezaji wa kuwakinga Watanzania kwenye udukuzi, tayari wenzetu wa Jubilee wana baraka zote na approval zote kutoka kwa mamlaka, hasa kwa kamishna wa bima Tanzania. Kama wenzangu walivyosema, Dipanka ni kushukuru sana pamoja na Hussein kuhusiana na manufaa na umuhimu wa bima hii, lakini pia niseme jambo lingine ambalo ni muhimu kulielewa na Watanzania wanisikie ni kwamba Jubilee Tanzania ndiyo kampuni ya kwanza kwa kuzindua na kuanza kutoa bima ya majanga ya udukuzi. Kwa hiyo ni jambo lingine ambalo ni muhimu na niwashukuru wenzetu wa Jubilee, mmeandika historia kwenye sekta ya bima. Na hii ina maana kubwa sana. Ina maana kwamba wananchi, makampuni sasa wako safe na wanaweza sasa kupata huduma hapa hapa nchini kwa wenzetu wa Jubilee, na hamna haja tena, kwa sababu zilizokuwepo zilikuwa ni zinatoka nje ya nchi, lakini sasa hivi tumesogezewa, imekuja hapa, na Watanzania sasa hawana haja ya kuwa na wasiwasi. Tayari sasa zile taarifa na biashara yao ya kwenye mitandao imelindwa na hii Cyber Liability Insurance ambayo ni bima ya majanga ya udukuzi ambayo inatolewa na Jubilee Tanzania. Tuwapigie wenzetu makofi wa Jubilee. Kampuni ya Jubilee imekuwa muda wote ikifanya mambo yafuatayo, nitayataja. Wamekuwa wabunifu muda wote na wamekuwa wakienda na nyakati. Hilo ni jambo ambalo kwetu kwa maana ya mamlaka tunajivunia kuwa na kusupervise au kusimamia kampuni ambayo imekuwa ni wabunifu. Jubilee Tanzania wameendelea kukuza soko la bima kwa kutoa elimu, matangazo yao muda wote kwenye vyombo vya habari mmekuwa mkiyaona na kuyasikia. Hawajaishia hapo. Jubilee wamekuwa wakiandaa bidhaa mbalimbali kila wakati. Nina takwimu hapa. Nimekuja na mtaalamu wangu alikuwa ananipa takwimu. Kwa mwaka huu sasa hivi kwa bidhaa zilizopo kwa maana ya zile product za bima zinakaribia 907. Kwa mwaka huu tu tumepitisha bidhaa kama 20, lakini kwa makampuni ambayo tunayaregulate ambayo yanafikia kama 30. Lakini bidhaa 5 kati ya hizo 20 zimetoka Jubilee. Sasa unaweza kuona hiyo ratio. Kwa hiyo muda wote wamekuwa wakiandaa bidhaa mbalimbali, lakini inawezekana uandaaji wa bidhaa sio issue sana. Kuna issue nyingine ambayo wenzetu wa Jubilee wamekuwa wakifanya ambayo ni issue kubwa sana. Kila wakati bidhaa wanayokuja nayo ina lengo maalum ambalo ni muhimu sana kwa jamii. Ukisoma, tunatekeleza kitu kinaitwa Financial Sector Development Master Plan, mpango wa taifa wa kuendeleza sekta ya fedha wa miaka 10. Unasema ni lazima makampuni yaandae bidhaa kwa ajili ya makundi maalum. Sasa Jubilee wamedhihirisha hilo, wanaandaa bidhaa kwa ajili ya makundi maalum. Na moja ya evidence leo ni hii ya cyber. Baada ya kuwepo kero, baada ya kuwepo manyanyaso, hatimaye wamekuja na Cyber Liability Insurance, bima ya majanga ya udukuzi ambayo sasa inalenga kwa wafanyabiashara, Inalenga kwa makampuni, inalenga kuweza kukava mifumo na takwimu.
Ongezeko la watu kutumia internet, kwamba kufuatia ripoti ya TCRA ya quarterly return ya mwezi Juni mwaka huu, mpaka sasa kuna watu takriban milioni 29 wanatumia internet. Hii inamaanisha nini? Kwamba shughuli mbalimbali za internet zinaendelea katika nchi yetu, lakini pia sio tu kutumia internet, watu wanatumia internet katika masuala ya kufanya miamala mbalimbali, ambayo miamala hii inahusisha pesa na mambo mengine mbalimbali kibiashara. Sasa basi, hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba kuna viashiria mbalimbali ambavyo hupelekea aidha wadukuzi au baadhi ya watu ambao watahitaji kuingia kwenye mifumo hiyo na kuweza kuharibu taarifa mbalimbali kwa maslahi yao. Sasa kufuatia hivyo, sisi kama kampuni ya bima ya Jubilee Insurance tumeamua kuja na product ambayo itakuwa ni suluhisho. Kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi kitu kikubwa ambacho watu wengi huwa wanakifahamu ni udukuzi wa mitandao ya kijamii. Tumeshawahi kusikia kwamba Instagram kuna watu wamedukuliwa, akaunti zao hawazioni. Tumeshawahi kusikia Twitter kuna mtu anaendesha Twitter ya mtu, mtu mwenyewe amekaa anashuhudia akaunti yake, kuna mtu anaiendesha bila kufanya chochote. Haya ni mambo mbalimbali ambayo yanahusisha masuala ya udukuzi. Hivyo tumekuja na suluhisho. Na suluhisho hilo ni nini? Sisi kama kampuni ya bima ya Jubilee tumekuja na product ambayo ni bima dhidi ya majanga mbalimbali ya udukuzi, ama bima dhidi ya usalama na usiri wa taarifa. Hii ni bima gani? Kwa jina jingine ni Cyber Liability Insurance. Sasa nataka tufahamu bima hii ikoje? Ni namna gani bima hii inaweza ikamnufaisha mteja, ikamfanya mteja aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida kutokana na financial loss au kutokana na hasara mbalimbali ambazo yeye kazipata. Bima hii iko katika namna kuu mbili. Namna ya kwanza ni mtu wa kwanza ambaye tunamzungumzia hapa ni mteja. Sisi kama kampuni ya bima ya Jubilee, anakuja mteja kuhitaji bima hii, huyu tunamuita first party au tunaita ni mteja au mtu wa kwanza kuja kupata bima hii. Lakini pia kuna namna nyingine ambayo inaitwa ni mtu wa tatu. Kwa hiyo hapa kuna sera mbili. Kuna sera inayomhusisha mtu wa kwanza, lakini pia kuna sera inayomhusisha mtu wa tatu. Nikizungumza mtu simaanishi lazima iwe ni mtu, inaweza ikawa ni kampuni au akawa ni mtu binafsi. Kwamba mtu anakuja anachukua bima kwetu. Akichukua bima kwetu maana yake ni nini? Sisi tutamkinga kutokana na majanga mbalimbali, ikiwemo majanga ya udukuzi ambayo kwa jina maarufu ni hacking. Lakini pia majanga gani mengine? Kuna majanga ya uharibifu wa data, uharibifu wa taarifa pia ni baadhi ya vitu ambavyo vinakingwa na bima hii. Ukiachana na hicho, kuna kitu kingine ambacho kinakingwa ni kuingiliwa kwa mfumo maalum, kwamba ukija kuangalia sasa hivi makampuni mengi yanaendesha biashara zao kwa kufuata mifumo, wanatumia mifumo mbalimbali kuweza kuendesha biashara zao. Sasa ile mifumo kuna muda huingiliwa na hawa wadukuzi kwa ajili ya kuweza kushikilia taarifa na kufanya namna yoyote ambayo wanaweza wakapata kipato au wakapata pesa kupitia njia hizo. Kwa hiyo ikiwa imekuja kampuni kwetu sisi kuhitaji kinga hiyo, sisi kama Jubilee Insurance tutatoa hiyo bima. Huyu ni mtu wa kwanza amekuja kupata huduma hii. Inawezekana ikawa ni taasisi au ni kampuni. Mtu wa tatu ni nani hapa ambaye ninamzungumzia? Mtu wa tatu ambaye ninamzungumzia ni mteja wa mteja wetu. Naweza nikatoa mfano. Naweza nikachukulia mfano wa hospitali. Inawezekana ni taasisi au ni hospitali imekuja kufuata huduma hii ya bima. Hii hospitali tutaikinga kutokana na majanga ambayo nimeshayaainisha hapo mwanzo, kwamba majanga ya udukuzi, majanga ya kuingiliwa kwenye mfumo na kuharibu mfumo, na majanga ya kuharibu taarifa, pamoja na baadhi ya kosti nyingine zote ambazo zinakuwa sambamba na majanga ya design hiyo. Sisi tukishampa hii bima itakuwa imemkinga yeye.
Sasa huyu mtu wa tatu anakingwaje na bima hii? Tumechukulia mfano ni hospitali. Maana yake ni nini? Mtu wa tatu hapa atakuwa ni mgonjwa. Hospitali kwa kawaida huwa wanahifadhi taarifa za watu na hizi taarifa huwa hazitakiwi kwenda sehemu nyingine wala kusambazwa. Sasa basi, endapo itatokea kuna mtu ameingilia huu mfumo, akadukua taarifa za hospitali, akazishikilia na kutaka kuzitoa nje au akazipeleka public, hili tayari ni tatizo. Kwamba huyu mtu wa tatu ana uwezo wa kumpeleka mahakamani hii hospital, akaenda akaisue na ikapelekea baadaye kuwa na kesi mahakamani. Hivyo hii kampuni ya bima itaweza kumfidia huyu mtu wa tatu endapo kutakuwa kuna dai lolote kuhusiana na huyu mtu wa tatu. Inawezekana taarifa zake zimepelekwa public, taarifa zake zimefanyiwa hiki na hiki, bima itamkinga. Lakini pia bima itakinga damage zitakazotokana na endapo itatokea mfumo umeingiliwa, wadukuzi wamechukua baadhi ya taarifa. Hivi ndo namna ambavyo bima hii itakinga kwa katika sera hizi mbili, kwamba sera ya kwanza na sera ambayo inamhusisha mtu wa tatu. Sasa basi, kama nilivyotangulia kusema kwamba kwa hakika leo ni siku maalum, ni siku special kwa sisi kampuni ya Jubilee Insurance kuja na bima hii ambayo haipo kwa sasa, na sisi tunakuwa ni kampuni namba 1 kuanzisha bima ya namna hii.
We are happy to present today to all of you our cyber liability insurance product. As you know that cyber liability insurance is a specialty product, and this product covers interruptions, loss events due to cyber attacks, system outages, and any data damages, and also the remedial costs associated with cyber extortion, data restoration costs, legal representative costs, and credit monitoring costs. Basically, there are two types of cyber liability products. First is the first party policy. The first party policy covers data breaches and cyber attacks of your own business. And then there is the third party policy, which covers cyber attacks and the resulting damages it causes to the client.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.